Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kama mwakilishi wa mgeni rasmi mwanenu Babylon Anderson Mwakyambile, ninayo furaha kubwa sana kufika kwenye parish hii ya Isuba. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha kutoka huko tulikotoka mpaka kufika hapa Isuba. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutulinda. Cha pili, sisi kama binadamu tuna matatizo mengi sana, tuna changamoto tunakumbana nazo. Tunawashukuru wachungaji wanaotuombea usiku na mchana mpaka sasa hivi. Tunapishana na matatizo barabarani, tunapishana na watu ambao wana ila mbaya juu yetu, lakini wachungaji wamekuwa sehemu ya kututafutia amani siku zote. Ndugu waumini, tunapokuwa tunashiriki ibada kama hizi ni jambo jema, kwa sababu inadhihirisha tunadumisha imani juu ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama Covenant Edible Oil, kiwanda ambacho kinatengeneza mafuta ya kupikia, tupo hapa kushirikiana na jamii ya watu wa Lusungo kwa ajili ya ibada hii. Kwa na mimi ni waase ndugu waumini, lazima tudumishe upendo, tushirikiane kwa ajili ya kazi za kanisa, kwa ajili ya kueneza matendo mema ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Mimi nisiwe na maneno mengi, niseme kile ambacho mkurugenzi wa kiwanda cha Covenant Edible Oil ametuagiza kwamba alipata maombi rasmi kutoka kwa baba mchungaji yakimuomba ashiriki kwenye harambee ya ujenzi wa kanisa. Yeye kwa nafasi yake, kama yeye hayupo, lakini akijaribika kitu, ametutuma tulete hela za Kitanzania shilingi milioni 1 cash, hela za Kitanzania shilingi milioni 1 ambayo anaamini itasogeza ujenzi wa kanisa. Lakini kwa vile yeye ni mwenyeji wa Isuba na amezaliwa Isuba na mawasiliano yapo, pale ambapo patafeli mtampigia. Na kwa safari hii yeye ameomba patakapofeli atakuja kukabidhi yeye mwenyewe, kwa sababu anaamini atakuwepo. Kwa baba mchungaji, kwa heshima kubwa tunaomba utaendelea kuwasiliana na mwanao pale ambapo patafeli, yeye atakuja kumalizia. Lakini kwa leo ametutuma kukabidhi hela za Kitanzania shilingi milioni 1. Kwa heshima kubwa naomba mzipokee. Baada ya kusema hayo, sisi tuwatakia harambee njema, sababu tuna jambo lingine linaendelea sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaomba mturuhusu tuendelee na mambo mengine. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Parishi ya Isuba. Ukweli niseme ya kutoka moyoni kwamba hatukutegemea jambo kama hili, kwamba mnapata pesa ya namna hii. Sisi kwetu ni jambo geni.
Tuseme tu kwamba kwanza tunakushukuru Baba. Naamini wewe ndio uliyezaa, lakini ulizaa wewe alipokuwa tumboni kwa mke wako. Sasa alipotoka sio wako tena, sio wako peke yako. Ndio maana hata leo hii amefanya hili kwa sababu ni mtoto wa watu. Kikubwa tuseme tu kwamba Mungu ambariki kijana wetu hata huko aliko, ulinzi wa Mungu endelee kuwa juu yake, jicho la Mungu likae karibu naye. Ninaamini kuna mambo mengine ambayo yako mbele yake, Mungu aendelee tu kuyatunza, maana peke yake hataweza. Lakini niseme tu kwamba Wanaisuba, hii hela tuliyoipata nilitamani sana hata isingekuwa kesi kesho kazi ingeanza. Lakini pamoja na hayo, hata kama ni kesi kesho, kazi iwepo kesho, kwa sababu kama kuna mifuko ipo pale na hii mingine itakwenda kununuliwa. Ila halahala kama kuna mikopo huko, hiyo hela msiiguse, tafuta njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu jopo lote, wageni wetu, Mungu awabariki. Hatuna namna nyingine sisi ya kusema, tuseme tu kwamba Wanaisuba, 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 tupungiane mkono kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana, asante. Hujamaliza MC na wenzetu wana haraka, tutafanya jambo moja hapa alafu lingine la